Simba kwenye hii scenario, Simba sasa, ningekuwa niko upande wa Simba, hiyo mechi nisingecheza tena ya tarehe 25.
Hiyo tarehe 25.
Ningekuwa pia upande wa Yanga, hiyo mechi nisingecheza tena.
Hiyo tarehe 25.
Yani Simba wasicheze, Yanga wasicheze.
Hasara inabaki kwa nani?
Hasara
Unasusa susa, eh?
hapa sio kususa, yani hapa
Hii naikumbuka ilikuwa ni moja kati ya kauli ya Haji Manara, eh?
yani mimi Simba wakicheza hii mechi, Simba wakicheza hii mechi, narudia tena, Simba wakicheza hii mechi itakuwa wameonyesha udhaifu mkubwa sana.
Ndio. Simba watakuwa ni wadhaifu. Ndio. Na Yanga wakicheza hii mechi kama mambo yao hayajabadilika na wenyewe watakuwa wadhaifu.
Na Young Africans wakicheza tena hii mechi na wao, mimi nitahesabu ni miongoni mwa taasisi dhaifu na hazina msimamo kwenye mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, mechi inatakiwa isichezwe. Bodi ya ligi na TFF,
Manake ligi nzima ama msimu mzima huu umevurugika sasa. Manake haiwezi kawa ni ligi ambayo unaenda kumpata bingwa wakati kuna mechi moja haijachezwa.
yes, whatever the case, lakini
Manake Ken Gold anakuwa hajashuka daraja automatically. Si ndio hivyo? Si ndio ligi imevurugika? Hiyo ndo logic yako sasa. Eh?
mimi huko sijafika.
Sasa si ndo tafsiri, si ligi imevurugika?
Hiyo wewe umeamua kutafsiri hiyo.
Si ndo tunaenda tunajaribu kuiangalia kwa upana.
Mimi naangalia hawa wawili hapo.
Usiangalie wawili kwa sababu wawili wanaathiri ligi.
Nisikilize. Mechi ya Simba ipo Jumapili na Yanga mechi yao iko Jumapili.
Sawa, bodi ya ligi si ndio wenye ligi, tumekubaliana?
Wenye ligi kila siku mtewele, mechi inabadilishwa tarehe kila siku. Hiyo ligi gani duniani?
Ni mara ngapi imetokea tangu kuanza kwa taifa?